Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch baada ya kuweka picha na video kadha wa kadha za Naseeb Junior, inasadikika kwamba kuna jambo ambalo litakuja kutokea hapo baadaye, na tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni muda mrefu sana umepita na hajaenda kuonana na Simba, lakini sio yeye tu, yani mwanae Naseeb Junior hajaonana na familia yake kwa kitambo sasa, na tunaona mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka juzi, nadhani kama sio ilikuwa mwaka juzi ambapo tunaona Tanasha na mwanae waliweza kuondoka pale kwa Simba na kuelekea kule nchini Kenya. Sasa tunaambiwa kwamba familia ikiongozwa na Mama Dangote, licha ya kwamba Mama Dangote ameweza kumblock Naseeb Junior, lakini sasa tunaambiwa kwamba Mama Dangote pamoja na familia nzima ni kwamba wala hamna tatizo lolote kuhusiana na issue ya kumblock Naseeb Junior. Ni kitu tu cha kawaida kwa sababu bado mdogo. Kwa hiyo issue ya kusema kwamba anategemea pengine kupata fans kupitia Instagram page yake au labda kuweza kumsaidia mtoto huyu kuweza kupata pengine followers kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sasa tunaona kwamba wenyewe wana demand kumuona Naseeb Junior, lakini sasa kwa upande mwingine tunaona Naseeb Junior pamoja na mama yake imekuwa ni ngumu kwenda kwa Diamond kwa sababu tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kama amehamisha upendo kabisa, na yeye sasa hivi anaonyesha kabisa kwamba anamjali zaidi Zari, anamjali zaidi Zari, na inaonyesha kabisa kwamba Zari kama Zari yeye ndio sasa hivi ni kama amemteka Diamond, na kama amemteka Diamond basi inasemekana kwamba yeye mwenyewe ni kwamba ameamua kuwatenga Tanasha pamoja na Hamisa. Unaambiwa kwamba familia sasa hivi inamheshimu zaidi Zari kuliko baby mama wengine kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke tajiri, ni mwanamke ambaye tunaona kabisa kwamba ana vision, ana maono, ana pesa, ana kila kitu. Lakini pia tunaona hata watoto Tiffah pamoja na Nillan tunaona pia na wenyewe pia wameonekana kupendwa zaidi na bibi yao. Lakini sasa linapokuja suala la Naseeb Junior kwenda kwa Diamond lipo kwa mikononi mwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yeye Tanasha Donna Oketch ndiye anaweza kukubali au sio, kukubali kwamba mtoto huyo aende au asiende. Sasa tunaambiwa kwamba Mama Dangote kama Mama Dangote mwenyewe ni kwamba kumekuwepo na misuguano ndani ya familia. Tunaona kama huwa anaingilia mapenzi ya mwanae Diamond Platnumz, na pia ukiachilia mbali kuingilia mapenzi ya mwanae Diamond Platnumz, ana maamuzi makubwa sana, au sio? Ana maamuzi makubwa lakini pia tunaona maamuzi yake tunaona kuhusiana na ishu nzima ya Diamond kuoa mwanamke liko katika mikono ya Mama Dangote, kwa sababu yeye ndio ameweza kujivika mamlaka hayo, na pia Diamond hawezi kubisha. Lakini sasa tunaambiwa kabisa kwamba drama zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu tunaona hata sasa hivi Zuchu naye pia tunaona kabisa kwamba naye pia ameingia kwenye katika visa vya kuwa na mahusiano na Simba. Tunaona Mama Dangote yeye mwenyewe tunaona familia nzima pamoja na yeye tunaona kabisa kwamba wanampa nguvu zaidi Zari kuliko Tanasha, na ndio maana tunaona ni rahisi zaidi Zari na wanaye kuja Tanzania kuliko Tanasha, kwa sababu tayari Tanasha sasa hivi tunaambiwa kwamba yupo na mahusiano na Nigeria Omah Lay, lakini ukiachilia mbali kuwa na mahusiano na Omah Lay, tunaambiwa kwamba ameamua sasa kufunga milango kwa Simba. Manake Diamond sasa ni nini sasa cha kufanya? Kwa sababu tunaambiwa kwamba hata mawasiliano ya kawaida yamekuwa ni ngumu kati yao wawili inaonekana kama ni ngumu kabisa, au sio? Yani mawasiliano kati ya Diamond pamoja na Tanasha imekuwa kama ni ngumu. Kwa hiyo watu wanaowasiliana sana na Tanasha ni watu wa pembeni kama Romy Jons, kama Uncle Shamte. Hawa ni familia ya Diamond ambao pia ndio wanaozungumza zaidi na wamemfollow, na pia naye pia ameweza kuwafollow. Ni watu ambao wanawaheshimu sana kwa sababu ni watu wa muhimu. Lakini pia tunaona kama Diamond ndo anapenyeza information kupitia hao familia kuweza kuzungumza na Tanasha Donna Oketch. Tunaona kidogo ameweza kuweka video na picha kadha wa kadha zikimuonyesha Naseeb Junior. Hii ikiashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama amemtumia picha na pia inawezekana pengine labda atakuja kumpeleka hapo baadaye Naseeb Junior kama maelewano yatarudi kama hapo awali, kwa sababu bila kuwa na maelewano basi hakuna mawasiliano. Kwa hiyo maelewano kwanza inabidi yawepo, mawasiliano ili yawe mazuri. Tunaona kwa Zari maelewano yapo vizuri, na pia ndio maana tunaona hata strong communication tunaona iko well kabisa, au sio? Iko well, na tunaona kabisa kwamba na katika hiyo communication tunaona mpaka anazungumza na binti yake Tiffah. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wamevuka kabisa mipaka, na tunaona wanaweza kufanya kitu chochote, na hata Diamond anaweza kwenda kule kwa Zari pasipokuwa na wasiwasi. Lakini pia tunaona kwa Tanasha tunaona kidogo imekuwa ni ngumu. Imekuwa ni ngumu kwa sababu Tanasha ametia ugumu kabisa, kwa sababu kwa mambo ambayo yamefanyiwa na Simba ni mambo ambayo hayampendezi hata kidogo. Na pia tunaona wamekuwa wakimkejeli Team Zari kwamba labda ana nyota ya Diamond, hampendi Tanasha na vitu kama hivyo, na pia wakisema kwamba Tanasha alifuata umaarufu pamoja na pesa, mara anamuiga Zari, mara anamuiga hivi, mara ana urafiki na Hamisa Mobetto, mara anamuonya kuwa na urafiki na Hamisa Mobetto. Tunaona kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo Tanasha ili aweze kuwa safe inabidi aachane na urafiki na Hamisa Mobetto kwanza, lakini pili inabidi aweze kumwomba radhi Zari the Boss Lady. Sasa sijajua radhi ya nini, lakini tunaambiwa kwamba inabidi aombe radhi kupitia peji ya Team Zari. Lakini sasa hivi tunaona yeye Tanasha anafanya vitu vyake pasipo kupangiwa maisha na mtu yoyote yule awaye, kwa sababu maisha yapo kwenye mikono yake na yeye ndiye muamuzi. Yeye ndiyo muamuzi wa maisha yake kwa sasa hivi. Tunaona anafanya vitu vingi, lakini pia tunaona amekuwa aki hang out na Omah Lay katika sehemu tofauti pale nchini Kenya, waki have fun, wakiendesha boti pamoja, wakienda hoteli moja. Tunaona kabisa kwamba wala haofii mtu yoyote, japo ni private life, lakini tunaona ni maisha ambayo yako simple, lakini pia yana kila kitu. Kwa hiyo una yapi ya kuzungumzia kuhusiana na hili? Drop comment yako, na pia usisahau kusubscribe.